Sasa miongoni mwa jamii yetu kuna watu wagumu kuomba radhi, kuna watu wazito kuomba radhi, kuna watu hawawezi kabisa kuomba msamaha, kuna watu hawawezi kabisa kusema aisee, bwana nimekosa, naomba unisamehe hapa bana, mimi nimeteleza. Sasa hapa tuifanye kulluhum ajmaini, tuijumuishe. Kuna kuomba radhi kwa watu ambao wako kwenye uhusiano, mwenzako amekosea, basi uombe radhi. Kuna kuomba radhi kwa wafanyakazi, kuna kuomba radhi kwa majirani.
Ndio.
Maana chumvi eh?
Eh.
Yaani imekuwa ni ngumu sana kwa jamii yetu neno samahani, kusema samahani.
Eh?
Bwana nimekosea chumvi bwana, jana bwana hivi na hivi bwana, nimekosea bwana, naomba unisamehe.
Eh.
Watu wengi wamekuwa ni wagumu.
Wagumu bwana kuomba radhi.
Sasa kule Japani kuna mtu anaitwa Kurokawa. Kurokawa yeye ametengeneza kampuni
Ehe. Ujapani huko unazungumzia.
Japani huko.
Ehe. Ehe.
Yeye ametengeneza kampuni.
Ehe.
Hiyo kampuni kazi yake ni kukuombea radhi.
Ah, yani hiyo inakuombea radhi wewe.
Ehe. Sasa huo mfumo wenyewe Japani unaitwa Shazai Daikou. Shazai Daikou. Yaani wewe chumvi umenikosea mimi na huwezi kuja kuniomba radhi.
Ndio.
Yaani wewe kwako ni ngumu. Sasa unaenda kwenye kampuni hiyo unawaambia kabisa, ambia jamani, mimi bwana nimemkosea bwana mmoja anaitwa Musa Kipanya, nimemkosea hivi na hivi na hivi na hivi, naombeni mkaniombee radhi.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Sasa niombee. Ndio.
Sasa kuna watu wanatoka kwenye ile taasisi wanakutafuta, wananitafuta mimi, bwana Chumvi, bwana Musa, bwana sisi tunahitaji kuzungumza na wewe.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na mimi nakutana nao, wanaambia bwana sisi ni wawakilishi wa bwana Chumvi.
Wa Bwana Chumvi
Bwana Chumvi bwana alikukosea kwenye jambo hili na hili na hili na hili na hili, bwana Chumvi anakuomba radhi.
Sasa kuomba radhi.
Shazai Daikou.
Hii ni jambo zuri kwa kampuni kwa sababu watu wengine si unajua unaona aibu, unaona haya, uso anasema umeumbwa na haya.
Anaona soni.
Anaweza akakukosea lakini akatafuta namna kujibahaguza bahaguza hivi. Unajua, anacheka cheka.